Kuna jini alienda kutolewa mahali. Sasa ule jini akawa mkorofi, mkorofi sana. Jini akiwa mkorofi, pia wewe lazima ukuwe una deal na yeye venye jini yako. Jini akalete wembembe, hataki kutoka. Analete story mob. But ule jini alikuwa nini? Alikuwa muoga, hakuwa anataka kuuawa. Kwa sababu jini anauawa na maombi. So jini unamwamrisha atoke, na asipotoka unamwambia utamuua. Unamwambia utamuua. Sasa the more unazidi kumtoa kupitia maombi, the more anafanya nini? The more anaumia, anaungua. Ndio unaonanga mtu akipiga nduru, mwenye anafanyiwa rukia, anakimbia, anajirusharusha, anajaribu kureact. Kwa sababu ule jini anakuanga, anachomeka. Lakini huyu jini akaulizwa, akakuwa anaongea sana, akawaambia mimi nitawaambia kitu yenye mkifanya hakuna jini atakuja kuingia kwa maisha yenyu. Jini anaongea maneno ya kweli na ya uongo. Kwa hivyo kuna zenye anasemanga kweli na kuna zenye anadanganyanga. Kwa hivyo hata wale watu wanafanyanga total deliverance ama rukia wanajua si kila kitu unasikizanga jini. Atakwambia neno moja ya kweli, alafu zingine zote akudanganye ndio uamini. Kwa hivyo ataanza kukuambia ya kweli na hizo zingine afanye nini? Akudanganye zote. Kwa hivyo lazima pia wale watu wanafanyanga rukia wanajua hii kitu na wanakuanga careful sana. Huyo jini akaenda akaambia bwana mmoja, huyo mtu mmoja akamwambia, mimi nitakwambia kitu yenye utakuwa unafanya na utasaidika kwa maisha yako yote, hakuna jini atakuja kuchezea. Akamwambia nini? Akamwambia kila usiku ukilala na ukianza siku yako, kuwa unasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Guys, imagine. Kwani ulikuwa ni uongo? Ni ukweli. Huyu jini akasema majini hawapendi hiyo Aya Kursi, hawapendi sura hiyo, hawapendi hiyo maombi kabisa kabisa kabisa. Hey, huyo jamaa akajua ni ukweli, kwa sababu tunaambiwa hiyo maombi ukifanya protection na hiyo maombi, nakwambia hakuna kitu itakufanya nini, itakuingia. Na ndio maana mimi nilichukuanga, unaona, alafu jini apendangi miski, apendi kabisa hii harufu, apendi. Ndio maana wakati uko na spiritual spouse unachanganyishiangwa mafuta kama hii na inasomewa visomo kukiwemo na hiyo Suratul Kursi na Suratul Bakara na sura zingine. Guys, mimi nawasaidia. Mwenye anataka kusaidika asaidike. Kama wewe ni Mkristo, jua ni maombi ya kwenyu. Hii ukishaombewa hii, kama unasumbuliwa na spiritual husband, unajipaka hapa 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 hivi hapa kwa hapo mwanaume mwanamke unajipaka alafu unakuja unachukua hii mapaja unajipaka hii kwa mapaja. Watu wenye mnafanyanga content creator kujianika hapa kwa mitandao, una need mafuta yako kama hii, na si lazima kuwe mafuta, hata chukua tu maji lakini uombe. Unaona, chukua tu hii mafuta hii. Mi before nikuja hapa nitoe content, hii ni anointing oil, ni kama anointing oil. Ndani yake kuna black miski, kuna olive oil na kuna black seed oil. Paka hapa, hii ndio center. Ukishapaka hapo, Buda, paka wapi? Hapa, hapa ndio center, hapa ndio center yako sasa. Hapa vitu zote zinakujanga hapa. Paka hivi kwa mkono, mwanabiashara wewe. Paka mwalimu, paka. Ukifunza watoto wetu unawafunza kitu maridadi. Paka. Protection iko hapa kwa sababu ulifanyia maombi. Chuna masikio. Protection iko hapa juu ya maombi yenye ulifanyia. Evil eye is real na devil ni real. Shetani atakujaribu na kila njia. Shetani atakujaribu na kila njia. Shetani anakujua.
Kazi yenye unafanya anaijua, atakuletea watu wa kujaribu. Shetani anajua wewe una huruma. Shetani anajua una moyo wa huruma, unasikizanga mtu. Shetani anajua wewe ni mkali na atakuletea watu kulingana na karakta zako. Kama wewe ni mtu una huruma sana, shetani atakusanya watu wenye wako na mashida tofauti ya kuletee. Juu anajua watu wakikwambia mashida zao utawahurumia. Na hawa watu wanakuanga wamekuja wametumwa na shetani wakuangushe. Guys, kama shetani anajua wewe ni mkali, utakangi ujinga, atakuletea watu wenye mnalingana. Watu wenye watakuja wanyenyekee wakuwe chini yako juu wanajua wewe ni mkali. The end of the day watakushika na watakumaliza. Guys, mimi nikianza siku naanzianga siku na protection ya hapa. Acha ni siku yangu inaanzianga hapa kama sina period. Kama sina period hapo ndio tunaanzianga tukitoka kwa ile mlango. Aya Kursi already mimi nishasoma. Mkristo, soma verses zenye zako. Soma hata wewe. Soma zile verses unajua hizi ni za kupigana na adui. Na adui wa kwanza ni shetani. Juu binadamu, shetani ndio anaingianga kwa nyoyo za binadamu. Wanakuja. Unaona, jini ni shetani. Shetani ni shetani. Pigana na hizi vitu. Ukianza kupigana, ukianza maisha yako ya spiritual, kama hautakuwa na shida za spiritual, maisha yote yako itakuwa mzuri. Si lazima ukuwe na tajiri, ukuwe na pesa na gari, lakini utakuwa tajiri mkubwa sana wa amani, wa roho. Vitu nyingi zinatusumbuanga kwa hii dunia ni za spiritual, sio za physical. Nitawaambia mara ngapi. Mafuta yako hapa hivi, make sure mafuta yako yenye umeombea, anointing oil yako, mafuta yako, make sure unapaka hapa, hapa, hapa hivi, pana siri kubwa. Hapa ndio unabusiangwa. Paka huku kwa shingo, wale watu wanakujanga kukuhagi hivi wanakuachia chira. Nimeenda kazini guys. Barikiwe na usikose kwenda kusubscribe my YouTube channel na kuhit notification. Naitangwa tu Zamzam Rehema, sawa? Tutabarikiwa sisi wote. Hii mask isiku nini? Isikustu, yani isikubabaishe. Sikiza ile kitu nakuambia, si ndio? Si haizui sauti kutoka. Sikiza hiyo kitu nakuambia.